Tunataka kuifanya RITA iwe ya kidigitali. Kuifanya RITA iwe ya kidigitali. Umtoe mtu Lingusenguse, umwambie aje asajili kifo hapa na Mtungu. Yaani mtu amefiwa, ana machungu, alafu inawezekana ndo amefiwa na bread ena, alafu unamwambia asafiri kutoka Lingusenguse kilomita 284 one way, arudi tena kilomita 564. 564 ni Songea, umepita Iringa. Umeona challenge hiyo? Ili kuondokana na changamoto hiyo, lazima kuifanya RITA iwe ya kidijitali. Ndio mkakati wetu namba 1, kwamba pale katika ngazi ya kijiji, katika ngazi ya kitongoji, wale viongozi wa kitongoji pale, kama kuna zahanati, basi kupitia zahanati usajili unaanzia pale kidijitali. Takwimu zile zinaingizwa kidijitali. Zikiingizwa kidijitali zinasoma hapa makao makuu ya wilaya. Wakizichakata, wakizihakiki, vyombo vya dola vikihakiki, kinachofuata ni kuprint cheti na kupeleka Lingusenguse na mwenyewe aweze kuchukua pale. Vivyo hivyo kwa ndoa na matukio mengine muhimu ya kibinadamu. Sasa hili nataka sana support. Kuna mganga mkuu, Una zahanati ngapi?
Vituo vya kutolea huduma viko 54.
54. Tunataka vyote 54 ndani ya mwaka huu wa fedha viweze kuanza kufanya usajili huo kidijitali kwa kutumia wenzetu wa Tigo, wameshatusaidia vifaa. Wale manesi pale ndio watakuwa wanafanya kazi hiyo, na takwimu ni rahisi tu: jina la mama, uraia wa mama, jina la baba, uraia wa baba, jina la mtoto, jinsia yake, tarehe ya kuzaliwa, mahali, unabonyeza enter, inakwenda. Hiyo tayari tunayo. Sasa tunataka tuende wale ambao hawajifungulii kwenye vituo vya, ndio hapo tunataka sasa tuende mbali zaidi, na tunaanza na mikoa ya mipakani, maana huku ndio kwenye changamoto huku. Kuna wakati fulani nikiwa mambo ya nje, watu wa Msumbiji walikuwa wanafanya uchaguzi, niliombwa nije hapa kuangalia wanapiga kura vizuri, maana tuna raia wa Msumbiji hapa, ndio maana yake katika wilaya hii. Sasa hatutaki watoto wao wawasajili kama Watanzania. Kwa hiyo ndio maana tunaanza na mikoa ya mipakani. Mikoa yote iliyo mipakani ndio kipaumbele kwa nchi nzima, kuhakikisha kwamba katika mwaka huu wa fedha kila mtoto atakayezaliwa aweze kusajiliwa. Mkakati wetu wa pili ni kupitia elimu. Sasa tukakata. Kuna afisa elimu yupo yule hasa wa shule ya msingi na sekondari. Mkakati wetu wa kwanza sasa, mtoto anayekwenda kuandikishwa chekechea, shule ya msingi na sekondari lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Kama hana, kipindi kile cha usajili ndio kipindi cha kutoa vyeti. Kipindi kile cha usajili ndio kipindi cha kutoa cheti. Kwa hiyo mwanze kuwatangazia sasa, ili tujue, ili na sisi tupeleke nguvu Maeneo hayo. Huu mkakati tukiufanya sasa mpaka 2025 kutakuwa hakuna mtoto aliyozaliwa hana cheti, wa shule ya msingi, wa chekechea, wa shule ya msingi na sekondari, watakuwa hakuna cheti. Wote watakuwa na vyeti. Na cheti cha kuzaliwa hiki tunaenda kukiunganisha na NIDA. Na NIDA inaenda kuunganishwa na anwani ya makazi. Yaani tunakuwa kama Ulaya hivi. Ukishachukua ile NIDA ile ukiweka tu, unasema huyu Damas Daniel Ndumbaro anaishi Songea mjini, mtaa wa Mashujaa, nyumba namba 34. Basi mambo shwari. Ndiko tunakoelekea. Hiyo ni vision ya serikali, watekelezaji ni sisi. Katika mkoa wa Ruvuma, Namtumbo ni moja kati ya wilaya yenye sifa sana ya kuzaliana. Chakula kingi,
Ndio.
watu wana nguvu, na hali ya hewa inaruhusu
Ndio.
watu wanazaliana.
Ndio.
Lakini imesajili watoto 2000 tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Vifo 100 tu. Haiwezekani. Talaka ndo hamna kabisa. Haiwezekani. Sasa hivi mahakama imeunganishwa na RITA kidijitali. Mahakama ikitoa talaka kule, RITA wanaisajili moja kwa moja. Kama tumesema tunataka RITA ya kidijitali. Kwa hiyo tunataka mahakama zote Tanzania ziwe na mfumo huo. Nagonga talaka hapa, usajili wake ni automatic. Tunataka hospitali, vituo vya afya, zahanati zote zinakwenda kidijitali. Mtoto anazaliwa hapa, huko automatic. Na vifo ni hivyo hivyo, ili tujue ongezeko na punguzo la idadi ya watu ambao ni muhimu sana katika kupanga mipango ya kimaendeleo.